Wa Kenya yanayojiri ili kupaza sauti zao kuhusiana na madhila wanayopitia. Wanahabari kote nchini hii leo wamepanga maandamano. Karibu mtazamaji kwenye taarifa za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Hiyo ni baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tunazipa kipaumbele kwenye taarifa hizi za nchini. Wanafanya maandamano ya amani kulalamikia ukatili wa baadhi ya maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakilenga wanahabari wakati wa maandamano ya Gen Z. Kufikia sasa wanahabari kadhaa wamejeruhiwa kwa kupigwa risasi, huku polisi wakikosa kutoa taarifa kamili kuhusu visa vya wanahabari. Maandamano hayo yamepangwa na chama cha wahariri nchini Kenya Editors Guild, yanalenga kutoa shinikizo kwa serikali kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari na kusitisha dhulma dhidi ya wanahabari. Clement Masombo yuko Nyeri kuzungumza na baadhi ya wanahabari waliojitokeza kushiriki maandamano ya hii leo.
Naam, shukran sana Gakunga. Ni kweli kwamba leo ni siku muhimu sana kwa wanahabari kote nchini wakijitokeza kushiriki kwenye maandamano ya amani kulalamika kuhusu dhulma na ukatili wa baadhi ya maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakilenga wanahabari na kuwashambulia, wakati ambapo wanahabari sisi tunafanya tu kazi yetu ambayo ni kujulisha umma kuhusu yote yanayojiri. Tumeshuhudia wanahabari kadhaa wakipigwa risasi, wakilengwa kwa njia moja au nyingine, wengine kutumia vitisho na baadhi ya maafisa ambao wanafanya kazi serikalini kwamba tusitishe ile kazi ambayo tunafanya, lengo kuu likiwa ni kutuziba sisi tukose kuwajulisha umma wa Kenya kuhusu mambo yanayoendelea nchini. Na hiyo ndio sababu kuu ya wanahabari leo kujitokeza kushiriki kwenye kufanya haya maandamano ya amani, kushinikiza serikali kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Manake uhuru wa vyombo vya habari ni moja kati ya zile haki ambazo ziko kwenye katiba. Ni haki ambayo inapatikana kwenye katiba ya Kenya, katiba ya mwaka 2010. Na kwa sasa nitakuwa nikizungumza tu na baadhi ya wanahabari ambao wamejitokeza kufika hapa siku ya leo hapa kaunti ya Nyeri kushiriki kwenye maandamano ya amani. Karibia hapa ndugu, tueleze unaitwa nani, wewe unafanya kazi kituo kipi, na mgomo wa leo wa wanahabari unalenga nini?
Sasa kwa majina mimi naitwa Steven Munyere, nafanyia kampuni inaitwa Nation Media Group. Pia mimi ni naibu wa mwenyekiti wa chama cha Nyeri Press Club.
Zungumza, zungumza.
Ya, mgomo wa leo unahusu vile waandishi wa habari wameangamizwa, wanaendelea kuangamizwa nchini hapa Kenya. Mambo ya uandishi wa habari iko kwenye katiba na tuombi hii uhuru tupewe. It is in the constitution. Eh? I want to tell this government, the media outlived Kenyatta, outlived Moi, outlived Kibaki, outlived Kenyatta too, and they certainly would outlive the Ruto regime. Thank you very much.
Haya, shukran sana Steven Munyiri. Ndugu, unashiriki maandamano ya leo, nyinyi kama wanahabari mnatakaje kutoka kwa serikali?
Sisi mambo yetu, Kwa majina naitwa Kamau Mwangi, mwanahabari na shirika la RMS.
Anza na jina lako.
Na kati ya mambo ambayo tungetaka hawa maafisa wa polisi ni wakome na wakome kome kabisa, kuwa kwamba wale sisi ambao wanategemea kupata jumbe, sisi ambao wanategemea kupata taarifa, wawe kwamba ndio wako mstari wa kwanza kuja kutuua sisi, kuja kutupiga risasi, ila tunalofanya tu ni jukumu ambalo tu ni letu na ni la kila mwana Kenya, ni la kila Mkenya kunradhi, la kuhakikisha kwamba anapata taarifa. Na huyu askari, huyu kamanda, huyu nani anatutazamia sisi kupata habari. Unapata wengine hata wanatupigia simu kutuuliza ndio mko wapi leo, mmesikia nini? Alafu inakuwa baadaye, inakuwaje baadaye wao ndo watakuja kutupiga, kutuumiza na kutupa majeraha ya risasi. Vipi?
Haya, shukrani sana Kamau Mwangi. Karibia hapa dada, tuseme nao, tueleze unaitwa nani, kituo kipi, na maandamano ya leo nyinyi kama wanahabari hapa kaunti ya Nyeri, je, mmepata vitisho tayari kufikia sasa ama lakini sasa kufikia sasa hakuna yeyote aliyojeruhiwa hapa Nyeri, lakini wenzetu katika sehemu zingine wameumia. Tuna shinikizo ni lipi kwa serikali?
Sisi majina naitwa Wahu, nafanya na Kameme TV na K24 Nyeri. Sisi kenye tungetaka tu ni tuwachwe tufanye kazi yetu. Mtu kama Wanjeri ni mtu ni mzazi, ako na watoto wake wanafaa kulipiwa school fees, lakini sasa haiwezi enda kazi sababu alijeruhiwa na polisi. Last week on Tuesday Karatina, polisi walituambia, tuko actually they are on record wakituambia Ati hatufai kuwa side yao, tunafaa kuwa side ya wale watu wanaandamana. Na ulizaje tunafaa kuwa na polisi? Sisi Kenya tunajua tunafaa kuwa side ya polisi ndio wakuwa wakitukava, tukikava wale wengine wenye wanafanya maandamano. So kutufukuza hiyo ni kutuonyesha hawataki tufanye kazi pamoja. So Kenya tunasema ni tuache tufanye kazi yetu na tufanye kazi yetu yenye tulisomea. At the end of the day tulienda shule tukakaa, tunajua ethic, tunajua media laws, tunajua everything yenye tulisoma kwa shule. So kenye tunafanya tufanye anything wrong, tunafanya ile kitu yenye iko within our profession. So polisi, tafadhali mwache tufanye kazi yetu. Nyeri hakuna mtu amejeruhiwa so far, lakini tunasikia wengine wameabductiwa. Hata simu, by the way Clement, hadi simu hatuwezi ongea na simu, simu zetu zinasikilizwa 24/7. Mimi actually hata natumia aka sababu simu yangu iko tapped. Hauwezi ongea na mtu hadi nikiombwa chumvi na neighbor ama nikiombwa bado wanasikiliza. Our sources ni politicians, our sources ni wale watu wengine, bado wanasikiliza simu zetu. Sasa tutafanya nini? Bana, mwache tufanye kazi zetu bana.
Haya, shukran sana. Karibia hapa dada, unaitwa nani, kituo kipi cha habari na shinikizo yenu ni ipi kwa serikali?
Jina langu ni Margaret Kimathi, mwanahabari katika shirika la Nation Media Group, na hii leo tumejitokeza kusema journalists, we are not criminals, we are messengers and do not shoot a messenger. Tunasema kwamba tunataka uhuru wa wanahabari na pia kushinikiza yule polisi ambaye aliweza kushoot Catherine Wanjeri akaweze kukamatwa na kufunguliwa mashtaka. Kwa hivyo tumeweza kuona kwamba awali wakati tulipokuwa tukifanya maandamano tulikuwa tukijificha saidi ya polisi na kwenda nao, lakini tumeona kwamba kama jana tukifanya maandamano pale Karatina hapa kaunti ya Nyeri, tunaweza kuona kwamba askari wanatuambia msikuje pande yetu, na tukienda pande ya waandamanaji wanapigwa risasi, wanarushiwa tear gas. Kwa hivyo there is no safe side for us journalists. Kwa hivyo tunataka press freedom, na pia sisi we are not criminals, na pia sisi tunataka askari mkaweze kutulinda. We cannot feel intimidated while we are executing our mandate as messengers.
Shukran sana. Tumalizia na wewe, tueleze unaitwa nani, kituo kipi cha habari na we tayari we ni mmoja kati ya wale wametishiwa na maafisa wa polisi.
Kwa majina naitwa Ephantus Maina. Mi ni cameraman katika kituo cha Royal Media Services, na siku ya leo tumekuja kuungana na wenzetu na wanahabari wote nchini kusema kwamba don't shoot the messenger. Sisi tumetishiwa, wengine wetu tumetishiwa, lakini we will not relent. Sisi tutaendelea kupasha wananchi habari na kusema kama mambo yalivyo. So wachaneni na sisi, sisi tufanye kazi yetu, sawa? Asanteni.
Achanani na sisi, sisi tufanye kazi yetu. Ndio baadhi ya matamshi ya baadhi ya wanahabari ambao wamejitokeza kushiriki kwenye maandamano ya amani ya siku ya leo ya kushinikiza serikali kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa wanahabari, wawache kutoa vitisho kwa wanahabari ambao kazi yetu tu ni kutoa kuarifu wananchi wa Kenya kuhusu hali ilivyo kwenye maeneo mbalimbali ya taifa. Lakini tutazidi, tukitoka hapa tunaenda kuzunguka mji huu wa Nyeri na baadaye pia tutakuwa tukifika hadi ofisi za kamishna wa kaunti hii ya Nyeri, tuwe na kikao na yeye. Tunataka hakikisho ya kwamba wanahabari wote watakuwa salama na hawatatishiwa na mtu yeyote, na hata tunapoenda kazi kufanya wakati ambapo kuna maandamano, hakuna yeyote ambaye atadhuru wanahabari na hakuna yeyote ambaye atatishia wanahabari. Agi.
Asante sana mwenza.